Yes, hello guys. Leo tutasoma pale Yeremia chapter 29 verse 11 to 14. Inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Ya kwamba ukiangalia pale nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Ya kwamba ukiangalia pale 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Ya kwamba Mungu mwenyewe anajua yale mawazo ambayo anatuwazia, ya kwamba sio mawazo mabaya. Anasema ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ya kwamba kutupa tumaini, na hata unaona kupitia Yesu mwanawe pekee ametupa tumaini, because kila mmoja anaamini ya kwamba tunapomwamini ya kwamba kuna kuzaliwa kupya na kuna maisha baada ya haya ambayo tunaishi. Na pia ya kwamba katika yale maisha ambayo tunaishi tunahitaji ya kwamba tupate tumaini, na tumaini letu liko kwa nani? Liko kwa Mungu, liko kwa Mungu. Na wakati ambapo tunazidi kumwamini, tunajua hata kama mambo yamekuwa magumu ama kuna uchumi iko vibaya, tunaamini ya kwamba mambo itakuwa sawa. Mungu ndiye anafanya nini? Anatupa tumaini. Na ya kwamba Mungu angependa tuwe na amani, tuwe na ya kwamba tusiwe na vita, tuishi maisha mazuri. Kwa hivyo inamaanisha ni sisi ambao tunafanya nini? Tunamwacha Mungu, ya kwamba Mungu hakuna siku ambaye atatuacha. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mungu anatuahidi ya kwamba tunapomuomba pale 12 hapo Yeremia 29 hapo 12 anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Ya kwamba tunapomuomba, tunapomtafuta, tunapomtafuta kwa bidii, ya kwamba tutaweza kumuona, ataweza kutusikiza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. So it means that lazima tumtafute kwa mioyo yetu yote pasipo kusitasita. Kwa hivyo ni juu yako ya kwamba kuangalia vile ambavyo utafanya juu yako, ujue ya kwamba wakati ambapo unamtafuta Mungu, wakati ambapo unafanya kazi ya Mungu, ni faida yako peke yako. Wacha kuangalia vile ambavyo wengine wanafanya, but you should focus on your God. Focus on what you want God to do in your life, na Mungu atawabariki.